Viongozi wa kanisa kutoka kuu kurudisha amani na utulivu katika mji wa Baragoi, Samburu Kaskazini. Hii ni kufuatia kuuawa kwa mwalimu mmoja wa shule ya upili na majambazi waliokuwa wamejihami. Wakazi wa kaunti hii sasa wanaishi kwa hofu ya kuvamiwa. Sasa wakiomba serikali iingilie kati na kutatua janga hili.
Sisi kama kanisa la Samburu tumefadhaishwa sana na mauaji, watu wetu wamekufa, wamama, wazee, watoto, walimu, wanafunzi, watu wameuliwa. Hata sasa hivi juzi tu, siku moja iliyopita, mwalimu aliuliwa. Kwa hivyo tumesikitika sana, na tunauliza serikali, na tumeuliza serikali kila wakati kwamba imefika wakati ya kuhurumia watu wa Baragoi, na tunasema Baragoi ishukuliwe kama vile Marsabit imechukuliwa. Marsabit sasa imetulia kwa sababu serikali imeenda kwa nguvu. Kwa nini Baragoi isiwekwe katika hali ya Marsabit? Hivyo watu wakaaji wa Baragoi tunawauliza waweke amani, wapatie serikali nafasi waweze kutafuta wale wahalifu, na kwa hivyo wapendane, wawe majirani wema kama kawaida, na kama wanajua hao wahalifu, tafadhali wapeane kwa serikali ili serikali pia iweze kufanya wajibu wao.
Ile mimi ningesema kama mchungaji ni watu tu wa Mungu tuendelee kuomba, kwa sababu jambo hili ambalo linaendelea kutokea na tunaona linaendelea likijirudia ni jambo ambalo alifurahishi watu na pia alifurahishi sisi kama kanisa. Ukiangalia sehemu za Baragoi saa hii watu hata mashule watu hawakai vizuri na wanafunzi hawatasoma vizuri. Kwa hivyo ni vizuri tuunganike pamoja kama Samburu County na tuendelee kuwa pamoja kwa kila jambo na kwa kila hali, ili Mungu atusaidie tupate kufanya kazi zetu vizuri.
Na mtazamaji, ni matumaini kuwa taarifa hiyo